Joti kama Joti, labda neno lipi ambalo ungependa kuambia familia ya mzee Jengua?
Mimi sio msemaji wa familia.
Hata neno la kuwatia moyo hivi.
Nilishaongea kwenye interview ya mwanzo hapa. Kifo chochote hata mimi kampost hata babako akifa.
Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Watu wanakuambia labda Alikiba kanunua ndege hivi, yani kama kumtisha hivi Diamond Platnumz.
Kununua ndege ni swala ambalo ni kubwa sana kusema kweli, kwa sababu sio kitu rahisi kwa msanii kama wa Bongo Flava kununua ndege. Ni jambo kubwa sana kama kweli amenunua, kwa sababu hayo ni siri yake, kwa sababu Alikiba ni msiri sana. Kuna makampuni mengi anayamiliki yako Uingereza, lakini ni siri, hatangazi. Umeona? Ana kampuni yake ya kutengeneza nguo, lakini hatangazi, watu wanakaa tu kimya, hajawahi kuposti kitu chochote kile. Umeona? Kwa hiyo mambo ambayo anayoyafanya ni mambo ambayo ya kimya kimya. Kwa hiyo hatuwezi kujua mambo yake ni ya kimya kimya. Unaweza kushangaa tu anakuja kwamba hiki ndo namiliki. Huyo ndo Alikiba bwana, afanyi mambo kwa uzushi. Hata alivyojenga msikiti, alijenga kimya kimya, wenyewe ndo alikuja kwenda kuoja, bwana msikiti kajenga nani? Ah, kajenga Alikiba bwana. Lakini wengine wanafanya, nimejenga msikiti kumbe mpaka rangi tu. Mwenzake kajenga kuanzia chini mpaka juu. Yeye kapaka rangi asema mimi tusiongelee watu sana. Alafu kitu kingine Alikiba alishazungumzia kwamba yeye hategemei views wa YouTube ili kuingiza kipato. Ana vitu vingine ambavyo vinamuingizia kipato. Anafanya mziki kama kupeleka ujumbe, na ndio maana mashairi yake yametulia. Unaweza kukaa baba, mama, watoto, wajukuu mkasikiliza anachokiimba. Lakini kuna mziki mwingine chuchumaa sijui wa ndio nini sasa? Kuna maadili hapa.
Unadhani kwa nini Alikiba anaenda mdogo mdogo sana, kama inavyosemekana kwamba Alikiba anaweza kukaa mwaka mzima hajatoa ngoma? Inaleta picha gani hii kwa mashabiki? Na kwa sababu inasemekana mashabiki sasa hivi wa Alikiba mmekimbia, sasa mnaenda kwa Diamond Platnumz, kwa Simba baba lao.
Hapana, mziki unajua mziki wa Bongo Flava sio kama mziki wa dansi. Mziki wa Bongo Flava ukitoa ya kwanza ngoma hii, ukatoa nyingine ile inakufa, inakuwa isikiki tena. Umeona? Kwa mziki wetu unakuwa mara nyingi sana unakuwa Big G. Ukisikiliza mziki wa Alikiba, yani mashairi yamepangika vizuri, unakuwa una uwezo kusikiliza muda wote. Nadhani unafahamu Alikiba alivyo, sio kusema tuangae, kuna kitu kinaitwa kujua na kuna kitu kinaitwa mapenzi. Na nitakupa historia moja, kama unakumbuka mwaka 2005 Professor Jay, Saida Karoli, Lady Jaydee walituwakilisha katika michuano ya Coca-Cola Music Award South Africa, lakini hawakurudi na tuzo yoyote. Sio kama Professor Jay hajui, sio kama Juma Nature hajui. Saida Karoli alienda kwa sababu alikuwa na trend kipindi hicho, ushanifahamu. Lakini mwaka 2007 Juma Nature alipokwenda kwenye Coca-Cola Music Award alirudi na tuzo. Sio kwamba Juma Nature anajua kuliko Professor Jay, isipokuwa kwa sababu ya mapenzi, kwamba kwa sababu wanaopiga kura ni watu ambao wanapenda. Leo hii ukiandaa show ya Professor Jay na ukaandaa show ya Juma Nature, Juma Nature atajaza sana kwa sababu anapendwa na watu, lakini sio kwamba muziki wake ni bora kuliko Professor Jay. Kuna vitu vile za mtu tuviangalie. Kuna kitu kizuri, alafu kuna kitu mtu mapenzi, kwamba unaweza kumpenda mtu tu kwa mapenzi yako, mimi nimempenda tu. Na unaweza kumchukia mtu hata umjui, hajawahi kufanyia chochote, yaani hata ndoto za kukutana naye una, lakini mtu kamchukia tu. Hiyo ipo katika maisha. Diamond katika kujipanga, katika kutafuta hela, kwa kutafuta pesa, yuko juu ana force sana kutafuta pesa, yani hayo ndio maisha yake. Kwamba anafanya kitu kwa ajili ya kutafuta pesa, anaangalia wananchi sasa hivi wanataka nini, wako vipi, wako vipi, anazunguka anatafuta watu wakubwa. Ukiangalia hata nyimbo zake anazoimba nyingi sana anafanya remix ambao ni nyimbo za watu. Alafu ukiangalia Alikiba nyimbo gani ameimba ameiga kwa mtu kwamba kaifanyia remix.
Wewe Alikiba huaga copy nyimbo.
Wewe ushaiona hata moja leo copy ndugu yangu? Ndio kwanza nawasaidia wana wasanii wengine kufanya ngoma na watungia nawaambia
ile sohoti.
Hajakopi.
Angalia ile sohoti na Jeje ya Diamond.
Tofauti kabisa.
Bwana.
Tofauti kabisa.
Unamtetea tu.
Sio namtetea. Wewe angalia mwenyewe kwa sababu unajua kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kitu kikiwa kibaya matangazo lazima yawe mengi sana. Nadhani mwenyewe unaona. Lakini kitu kikiwa kizuri, uangalie kile kitu kipande tu kidogo tu kimevujishwa kipande kidogo tu. Kila mmoja na hata mwenyewe sasa unahangaika bwana inakuwaje hii? Kuna kipande kingine kile choimba Kiarabu nadhani umekipata kile. Umekizungumziaje ngoma kama ingetoa nani atafikia pale? Kile ni yule ni mtu ambaye msanii mwenye uwezo mkubwa. Lakini tunapozungumzia katika mapenzi, mapenzi hayo tuache mashabiki, kwa sababu mtu anaweza kumpenda mtu lakini akawa hajui, lakini kampenda tu. Huwezi kuzuia kitu mapenzi. Yaani mapenzi yako pale pale. Unaweza kumpenda mtu ambaye hata hajui.
Kwa hivyo hata kwenye mke ndio hivyo hivyo, unaweza kumpenda mke, unampenda sana kana tabia mbaya, lakini mtu ndo anampenda hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia kwenye kujua, Alikiba anajua kuliko Diamond. Ila tunapojua kwenye mapenzi, watu wengi wanampenda Diamond.
Mashabiki wanakusikia ujue bwana.
Ukweli ndio huo, tunaongea ule ukweli.
Kwa hiyo Alikiba
Nadhani kama unakumbuka kuna interview moja alifanya Clouds Diamond akiwa na Harmonize. Alisema laiti mimi ningekuwa na sauti nzuri kama ya Alikiba ningefika mbali.
Diamond
Diamond mwenyewe alikiri kwenye Clouds.
alikiri kabisa.
Alikiri mwenyewe Diamond. Kwa hiyo hivi vitu na unakuta lazima ukweli tuambizane tu ule ukweli bwana. Na yeye mwenyewe nadhani anajua kwamba yeye Alikiba anajua.
Kwa Alikiba anajua kuliko Diamond Platnumz Simba.
Yani hilo sio la kuongea kabisa wangu.
Kwa Diamond kama anajitutumua hivi kujiita Simba baba lao.
Unajua kwenye kutafuta ugali mambo mengi unaweza kufanya. Yaani kwenye kutafuta ugali unaweza kufanya mambo mengi, na kwenye kutafuta ugali tunamwangalia Diamond anajitahidi sana kwenye kutafuta pesa. Ushanifahamu? Lakini kwenye music hapana, kuna mapenzi tu watu tunampenda kwa sababu ndo kashakuwa star na nini. Hata ukiangalia zile ngoma zake za mwanzo Diamond wakati anaanza nazo na hizi sasa hivi utagundua kuna tofauti kubwa sana. Diamond yule sio Diamond huyu. Diamond yule kidogo alikuwa anajitahidi anajua, lakini sio Diamond huyu wa sasa hivi. Anaimba kwa sababu ya pesa, na ndio maana anachukua wasanii wakubwa kuwaleta ili mradi anatumia pesa nyingi kuwaleta ili mradi tu na yeye aonekane kwamba kuna kitu fulani. Hata ukiangalia mwenyewe, angalia msanii mdogo tu kama Harmonize. Ngoma ya Harmonize na ngoma ya Diamond, ukitembea kumtaani unatembea bodaboda wapo wanapiga ngoma, ngoma gani inapigwa zaidi na bodaboda kuliko mwingine? Lakini ukweli utabaki pale pale, ushamba inapigwa sana mtaani kuliko hata wa. Nadhani mwenyewe unapita mtaani unaona.
Hii ngoma ambayo Alikiba anaiandaa,
Nadhani ndugu yangu namjua Alikiba, akitoaga kitu lazima kiwe pasua kichwa. Ilivyovuja ile clip ya Alikiba, Diamond naye akavujisha clip yake kwamba na ngoma mpya anaiandaa studio, unakumbuka? Ili kuwasubaisha watu, lakini watu wakampotezea, baadaye ile ngoma kaitoa kabisa. Kumbuka Alikiba yuko kwenye game muda mrefu sana kuliko hata Diamond.
kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, ni nani ambaye awe wa kwanza kabisa kumfata mwenzake amuombe hata collab hivi?
Kwanza cha kwanza ufahamu, yani kama kuna bifu, bifu hili liendelee. Ushanifahamu? Ukisema uunganishe hao kawa kitu kimoja, mziki hauwezi kusonga mbele. Yani lazima kutengenezwa zile skendo na nini ili watu waendelee kuseparate, ili kuwe kuna mashindano, kwa sababu kitu chochote kama hamna mashindano hakiwezi kusonga mbele. Lazima kila mmoja awe mbunifu ili kumpita mwenzake, ndivyo kitu kinasonga mbele. Kabla ya hapo nadhani unafahamu tulikuwa hatuna mashindano katika mziki wa Bongo Flava. Tulikuwa hakuna watu hawashirikishe na wasanii wakubwa kutoka mbali, lakini baada ya kuanza mvuta mvuta, huyu mara kamchukua Likilozi, mara huyu naye kamchukua nani huyu, yani ile tunaanza kujulikana sana sisi, kumbe tumo. Lakini ukisema waache kushindana hawa, mziki unakufa baba. Ni kama mziki wa dansi. Kipindi kile mziki wa dansi, Banza Stone na Mwajuma Muumini walikuwa wakishindana, mziki ulikuwa unakuja juu. Walipoacha kuna nini?
Ni msanii yupi ambaye una nyimbo zake nyingi sana kati ya Diamond Platnumz na Alikiba?
Bahati mbaya sana mimi huwa sisikilizi miziki nikiwa nyumbani. Nyumbani kwangu mimi mziki marufuku. Ila huwa nasikiliza mwenyewe kama mwenyewe binafsi, nikiwepo nakaa nasikiliza. Umeona?
Msanii gani?
Kusema kweli mimi bwana Alikiba lazima nimsikilize. Yaani hapa hata wenyewe hao wote wanafahamu hawa kwamba jana tumetoka kuambia muona ngoma hiyo naonyeshea. Hao wote wanajua. Jana tu nimwambia angalia, umeona hii? Umeona hii? Umeona hii? Kwa mimi, yani mimi siwezi, yani hata hiyo wa yenyewe nilivyoona sio nini.
Jana hiyo.
Mimi tu mtu wangu wa karibu anipigia bwana muona nyimbo anasema sio wa, si lazima chuchumayo inge cha kike wa, nikamwambia sasa hiyo nyimbo si za watoto hizo. Hizo sio nyimbo hizo.
Kwa hiyo waya kitoto kabisa.
Hiyo sio nyimbo bwana. Hivyo unakaa sasa unakaa unasikiza wa. Alafu inakupa ujumbe gani?
Labda neno moja sasa kwa mwanamuziki Alikiba kwa kile kitu ambacho yuko jikoni anakiandaa kwa ajili ya kuwaletea mashabiki sasa.
Mimi nachoomba mimi ni mshauri kwamba unajua pia kukaa kimya sana kunasababisha watu wengi waongee. Alikiba ana ngoma nyingi sana ambazo ziko jikoni, zingine zishaandaliwa ziko tayari, lakini atoe ipi? Ushanifahamu? Just hata kwa mwaka atoe hata nyimbo tatu badala ya moja, kwa sababu anaweza kukaa mwaka mzima akatoa moja au asitoe kabisa, au akatoa mbili.
Alikiba sasa.
Basi just atoe hizo tatu, aanze mwezi wa kwanza akafika wa sita na wa 12 basi.
Kuhusu collab,
Kolabo unajua mtu anayejua anajua tu. Ushanifahamu eh? Mtu anayejua anajua. Nachozungumzia mimi kitu kimoja. Kama wewe unajua Msanii yoyote kwa nchi yoyote atakuja kuomba collabo na wewe. Au wewe ukiwa maarufu, msanii yoyote akiwa anataka kufanya collabo naye atakuja. Kwa mfano, Juma Nature, Joseph Chameleone alitoka Uganda kuja kufanya collabo na Juma Nature. Kaja akamtafuta, anambia bwana, huyu mtu anakaa Temeke. Anafika Temeke sasa, da, mimi nilivyokuwa nasikia jina la Juma Nature kule nikajua atakuwa ni mtu mmoja yani aingiliki rahisi. Umeona? Lakini namkuta hivyo kijiweni tu ana tabu wala nini, akaomba collabo na Juma Nature. Ushanifahamu? Kwa hiyo wewe ukiwa msanii mzuri, yani yoyote yule atakufuata ili kufanya collab nawe. Lakini hii masuala kujipendekeza, mara nenda kuchoka kwa niu, bwana shika pesa hii, sijui ni kufanya collab kwa Koffi Olomide, sijui shika hii pesa. Ah, hiyo haina maana.
Mashabiki wengi sana mitandaoni wanakuambia kwamba mwanamuziki Alikiba ni muoga sana kuomba kolabo, yani anataka anyenyekewe hivi, yani Rick Ross atoke Marekani amfuate Alikiba aombe kolabo.
Siku zote anayojua anajua tu. Hivi kwa nini asifatwe hapa nani Aishi Manula hapa kwenda kulinda mlango kule TP Mazembe? Kwa nini sisi tunawafuata kule wachezaji kuwaleta huku? Kwa sababu wanajua kinachojua mtu lazima uende kunyenyekee. Kwani mfuko kilichomtoa hapa Diamond kwenda kumfuata Koffi ni nini? Kwa sababu Koffi anajua na akajua huyu kwa sababu ni msanii mkubwa maarufu na mimi nitakuwa nazungumziwa mimi tu. Yaani hiyo ndio ilivyo. Sasa kama unajua wewe utatulia, watu watakufuata wenyewe, wataomba collab wenyewe. Nani Alikiba angekuwa muoga asingemsaidia Queen Darleen kwenye ngoma yake na Unanihanda. Yote aliitunga yeye, Queen Darleen mwenyewe shahidi anasema aliitunga yeye, kisha kama ngoma hii hapa.
Kwa Alikiba sio muoga kuomba kolabo.
Sio muoga, sio muoga kabisa.
Bwana
Yaani Alikiba sio muoga kabisa.
Mbona sasa kolabo za nje mashabiki hamuoni ujue?
Kila kitu ni mipangilio. Huwezi kwenda tu ukafanya tu collab na mtu eti kisa tu eti nimlizishe fulani kwa sababu yeye kafanya na huyu na basi na mimi nifanye na huyu. Hapana. Mtu anaojiamini huwa anasimama yeye kama yeye. Huwa hategemei supporter kutoka nje. Anasimama yeye kama yeye. Kuna wasanii wangapi hawafanyi collab na wasanii wa nje?
Joti kama Joti, labda neno lipi ambalo ungependa kuambia familia ya Mzee Jengua?
Mimi sio msemaji wa familia.
Hata neno la kuwatia moyo hivi.
Nilishaongea kwenye interview ya mwanzo hapa. Kifo chochote hata mimi kampost hata babako akifa.
Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.